Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho alikizungumza GIGY Money. GIGY Money bwana, siku kadhaa zilizopita katika moja kati ya show ambazo alialikwa kwa ajili ya kwenda kuperform, lakini pia vile vile siku hiyo hiyo ndo siku ambayo pia HARMONIZE naye pia alikuwa anapanda na GIGY Money of course. Baada ya kupanda GIGY Money, baadaye mwishoni alipanda HARMONIZE, lakini HARMONIZE siku alikuwa na show mbili ambazo zilikuwepo zinafanyika katika viwanja tofauti. Sasa GIGY Money bwana alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo yeye mwenyewe GIGY Money bwana aliulizwa kuhusiana na msanii gani ambaye anatamani kufanya naye kolabo, ambapo akasema kwamba yeye hatamani kufanya kolabo na msanii yoyote. Lakini bahati nzuri mwandishi wa habari akamuuliza tena kwamba je, hata Diamond Platnumz? Akasema kwamba yeye Diamond alishamuomba kufanya naye kolabo lakini ilishindikana. Yani management ilikataa issue nzima ya GIGY Money kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Na hii tunadhani sababu ilikuwa ni ile issue ambayo Gigi alishawahi kuikosti media ya Wasafi katika swala zima la walifungiwa takriban kama mwezi mzima hivi. Na sababu ya hayo yote ni kwamba GIGY Money bwana katika show ya kufungua mwaka huu hapa kule Dodoma, GIGY Money alipanda na nguo ambazo Baraza la Sanaa pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano hazikupendezwa na nguo hizo, hivyo basi wakamfungia GIGY Money miezi 6 pamoja na media ya Wasafi wakafungiwa wote miezi 6, lakini GIGY Money pia akatozwa na faini ya shilingi milioni 1. Yani GIGY Money alifungiwa kwamba asijihusishe na shughuli zozote za kisanaa kwa muda wa miezi 6, kitu ambacho kweli alifanya hivyo. Yani kwa muda kweli wa miezi 6 GIGY Money alikaziwa asifanye biashara yoyote au shughuli yoyote ile ambayo inajihusisha na sanaa. Lakini baadaye nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo Diamond kidogo ikabidi apunguze kidogo mazoea au ukaribu aliokuwa nao na GIGY Money kama hapo zamani, kwa sababu hapo zamani Gigi bwana ilikuwa ni kwamba kila shughuli ya Diamond Platnumz lazima Gigi awepo, au katika kila show ambayo inaandaliwa na WCB lazima GIGY Money pia atahusishwa. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba aliomba pia collab lakini hicho kitu kilishindikana. Kwa hiyo lakini akaulizwa tena, je, vipi kwa upande wa HARMONIZE? Je, anatamani kufanya kazi na HARMONIZE?
Gigi, msanii gani ambaye unatamani kuja
Akasema kwamba yeye hatamani kufanya kazi na HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE ni msanii mwenzie, hamuoni kama ni msanii mkubwa.
kolabo kwa msanii wa kiume hamna?
Hamna.
Diamond Platnumz utaona kufanya naye collab?
Nishamuomba.
Ya, alifunguka kuhusiana na Diamond.
Amekukataa. HARMONIZE.
Lakini pia kwa upande wa HARMONIZE,
Management ni msanii mkubwa. Yaani wewe kwamba ukaimbe tuna Diamond wewe nani? Wewe yaani sihitaji pia.
Utaki kufanya HARMONIZE ngoma na HARMONIZE?
Wewe unamwona mkubwa, mimi namuona msanii mwenzangu. Ndio hicho. Yaani shida yako wewe.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho GIGY Money alijibu kwamba HARMONIZE sio msanii mkubwa kwake, anamuona ni msanii mwenzie. Sasa hiyo mada bwana imekuja tena kuibuka upya juzi, sorry jana, katika shughuli ya, kulikuwa kuna shughuli ya birthday ya moja kati ya wanadada ambao ni maarufu hapa wa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Wolper, ambaye pia ni stylish, yani mwanamitindo, designer wa mavazi na vitu vingine kama hivyo. Na pia ni bongo movie maarufu sana, mwanadada ambaye alisha trend sana au bado yupo katika bongo movie kwa namna moja au nyingine. So Jacqueline Wolper bwana alizungumza mambo mengi sana na katika sherehe ya Jacqueline Wolper ni kwamba GIGY Money pia alitokea. Sasa GIGY Money bwana akazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hiyo issue, na pia vile vile akahojiwa kuhusiana na swala zima la kwa nini alisema HARMONIZE ni msanii mdogo, ambapo GIGY Money akasema kwamba yeye kwa upande wake yeye, yani anadai kwamba yeye alitangulia kuwepo katika game, yeye alitangulia kuwa maarufu kabla ya HARMONIZE. Yani HARMONIZE amemkuta GIGY Money kwenye game, lakini pia vile vile akaendelea GIGY Money kudai kwamba HARMONIZE amemwona ni msanii wa kawaida, na sio kwamba msanii ambaye ni mkubwa. Katika wasanii wakubwa yeye anayemjua ni Diamond Platnumz, kwa sababu amemkuta kwenye game akiwa anafanya vizuri, yani amemkuta Diamond, yeye ameingia kwenye game amemkuta Diamond tayari ni star, yani Diamond alikuwa star kipindi GIGY Money hata hajulikani. Lakini pia vile vile kwa upande wa HARMONIZE, yeye anadai kwamba yeye HARMONIZE amekuja kujulikana kipindi GIGY Money tayari ni maarufu. Na akaongezea kusema kwamba katika vitu, akaongezea kusema kwamba yeye alikuwa anamuona HARMONIZE akiwa Wasafi tokea zamani sana akiwa anaosha vyombo pale kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndo vitu ambavyo amevifunguka GIGY Money, kitu ambacho watu wengi sana wametibuka, hawajapenda kitu ambacho amekisema Gigi kwa upande mmoja au mwingine.
Majibu yangu, msinilazimishe majibu yenu. Mimi kwa
Ya, na pia vile vile amekazia kwamba yeye hayo ndo alikuwa majibu yake, kwa hiyo watu wasimlazimishe atoe majibu mengine ambayo ni ya kwao.
focus kubwa ya kwangu mwenyewe kabla ya kumwomba mtu mwingine. Ili
Kwa hiyo Gigi bwana amezungumza mambo mengi sana bwana kuhusiana na hiyo issue ya yeye na Harmonize. Amedai kwamba yeye ni msanii wa kawaida sana kwake, sio kama vile ambavyo yeye watu vile wanavyomuona msanii mkubwa, na akidai kwamba Diamond ni msanii mkubwa lakini Harmonize ni msanii tu ambaye amemzidi mafanikio. So hicho ndio kitu ambacho GIGY Money amemalizia kwa kusema.
tucheze nyimbo zake inde, tucheze klipu za zile show me, unanielewa? Kwa hiyo kuna tofauti wa mtu akiwa mkubwa na kukupita tu. Mimi sio mkubwa.
Harmonize labda alikufanya.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hii issue bwana imewatibua baadhi ya watu, wadau wa mziki, watu ambao wako katika game na mashabiki kwa ujumla. Watu hawajapenda kitu ambacho amekisema GIGY Money. Kwa mfano kuna jamaa amesema bwana huyu dada anaitwa nani? Hebu ni mumtag account yake tumjue, maana anajiona na yeye pia ni legend. Maana sasa hivi Dar es Salaam bila kumuongelea Konde Boy huendi. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, of course, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna jamaa hapa anasema bwana aache kumfananisha Lavalava na vitu okay. Kuna mtu mwingine amesema bwana mimi naangalia kigodoro tu, anaitwa Salama Official TZ amesema hivyo. Kuna mwingine hapa anaitwa Shadia Mam underscore amesema bwana mbona ana makasiriko sana na Harmonize, au alimtaka alafu akamkataa, maana kila siku hamo kwake ni wa kawaida. Kuna mtu hapa anaitwa Lady underscore White amesema kwamba bwana legend wa nini yani? Huo ni wivu tu wa maendeleo. Kuna mtu anaitwa Flora Mushi amesema bwana huyu njaa zinamsumbua, achana naye. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Mwampaka TZ amesema bwana Lavalava ndio kinini kwani, ameuliza hivyo. Of course katika hiyo conversation hapo Gigi aligusia pia Lavalava akasema kwamba bora hata Lavalava ameshawahi kufanya naye kazi. Sasa ni kitu ambacho kinashangaza kweli, huwezi kumfananisha Harmonize na Lavalava katika game hii ya muziki wa sasa hivi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ode KE amesema bwana change with time oh life will force you. Anasema kwamba yani badilika kulingana na muda unavyozidi kwenda, vinginevyo maisha yatakulazimisha kubadilika. Huyu hapa anaitwa Sarah Paps Kipaji underscore 011 amesema bwana huyo ni legendi wa umalaya ila sio kimziki. Yeah, of course pia amesema kwamba Gigi mwishoni wakati anazungumza katika hiyo interview alidai kwamba yeye ni legend, kwa hiyo anatakiwa apewe heshima yake. Sasa ni kitu ambacho kushangaza sana, GIGY Money naye pia anajiita ni legend katika mziki huu wa Bongo Flava. So ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hii issue kiujumla? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.